Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni la mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu na kadhalika. Wale waliokuwa ni sababu ya sisi kukutana hapa nao ni ndugu zetu wa baraza la Tisona lilioko Amerika. Mwenyezi Mungu na wao atawabarikia katika mambo yao, awahifadhi na awahifadhie, awape kila la kheri, awaepushie kila la shari, na sisi wenye kufuata na kila mwenye kusambaza Mwenyezi Mungu atamlipa kwa nia yake. Amin, amin, amin. Leo twaanza kuingia katika maudhui muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, nayo ni swala. Hakuna ibada katika ibadatul ashairia. Tulisema hizi ibada zina vigawanyo. Kuna ibadatu shaairia, swala, saumu, zaka, hija. Hizi zaitwa ibadatu shaairia. Alafu kuna na ibadatu taamulia, kuishi na watu kwa uzuri, kutoudhi jirani, kuishi na mume vizuri, kuishi na mke vizuri, kuishi na wazazi vizuri, kuishi na watoto vizuri, kuishi na wafanyikazi, kuishi na bosi, kuishi na anayekukubali na anayekupinga, kuishi anayekusapoti na ambaye hakusapoti, kuishi na mulioko kwenye dini moja, kujua kuishi na walioko katika dini tofauti. Haya, hii zote zaitwa ibadatu taamulia. Kisha kuna na ibadatul huwiya, ibada inayofungamana na wewe. Wewe niambie wewe ni nani, nikwambie wewe kuna ibada gani inahusiana na wewe. Ni wewe ni baba, kuna ibada ambayo kwamba kama baba vipi atakiwa hukuitwa baba ila kwamba una mtoto, vipi utaishi na mtoto wako? Wewe kama mama, vipi utaishi na mtoto wako? Wewe kama mtoto, vipi utaishi na wazazi wako? Wewe kama ndugu, vipi utajua kuishi na ndugu zako? Wewe kama bosi, vipi utaishi na wafanyikazi? Wewe kama mfanyikazi, vipi utaishi na bosi wako? Wewe kama jirani, wewe kama rafiki, wewe kama mwalimu, wewe kama mwanafunzi. Hii zaitwa ibadatul huwiya, CV yako katika ibada. Sasa katika ibadatu shaairia hakuna ibada tukufu zaidi ya swala. Na cha kushangaza ni kwamba mwanadamu yoyote unayemuuliza kwa nini Ibilisi alifukuzwa peponi, atakwambia sababu alikataa kumsujudia Adam. Nisikilize kwa makini hapa. Na kama wewe wapenda kukata vipande kuposti kwenye TikTok, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Telegram, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kikate kipande kama hichi. Kwa nini Ibilisi alifukuzwa peponi? Alitolewa peponi, alitolewa mbinguni? Kwa sababu alikataa kumsujudia Adam. Kwa nini alikataa kumsujudia Adam? Si Mwenyezi Mungu. Amekataa tu kumsujudia Adam, ikawa ni sababu ya kutolewa peponi. Je, yule ambaye atakataa kumsujudia Allah anatamaa kuingia peponi? Ikiwa alokataa kumsujudia Adam alitolewa peponi na alikuwa ndani. Je, ambaye yuko nje ya pepo na amekataa kumsujudia Mola wake yeye na Mola wa Adam anatamaa?
Kwa hiyo swala ni kitu kitukufu sana. Swala hichi ni kilma as-salah cha Kiarabu, na kilma kama hichi katika lugha ya Kiarabu kina maana ya maombi. As-salah kwa maana ya ad-dua, maombi. Na ndio kaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu akamwambia, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, waombee kwa sababu dua yako ni utulivu. Mwanadamu hakuna kitu anachokitamani kama kupata peace of mind, utulivu. Ukitaka utulivu, taka kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuombea wakati ukimswalia, na ndio ukaona hakuna kitu kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio inaoleta utulivu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia, wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, swala yako yani maombi yako ukiwaombea ni utulivu, wapata utulivu katika maisha, wapata utulivu katika ibada, wapata utulivu katika taa, wapata utulivu katika tangamano, wapata utulivu katika kila nyanja zote. Ukijiona wewe hujatulia katika jambo, jiangalia una upungufu katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itakuletea utulivu katika kila ukitakacho. Ukiona mtoto wako hajatulia katika maisha yake, mswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu atampa utulivu. Mswalie Mtume kwa nia Mwenyezi Mungu akupe utulivu katika watoto wako, akupe utulivu katika ibada yako, akupe utulivu katika kazi yako, akupe utulivu katika ndoa yako, akupe utulivu. Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina kila aina ya utulivu. Kwa hiyo swala yaja katika lugha ya Kiarabu kwa maana ya maombi, na ndio utaona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alotwambia kwamba mmoja wenu anapoalikwa chakula, ikiwa amefunga na ikiwa hawezi kufungua, ikiwa aweza kufungua na afungue ale, ikiwa hawezi kufungua falyusalli alaihim, awaombee dua wale walokualika, waombee dua, waombee dua kwamba Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awafanikishie hili munalolifanya, awape thawabu ya hichi chakula mlopika. Kwa hiyo swala imepewa hili jina kwa maana ya addu'a. Wanazuoni wengine wakatuambia swala ni kwa maana ya sila, connection, fungamano, yani ni sila baina al-abdi wa rabbihi, ndio fungamano peke yake baina ya wewe mja na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Yani hakuna ibada utakao kuifanya wewe, ibada hiyo yastahiki kusema wewe ukiwa ndani wazungumza na Mola wako kama swala. Ukihiji ni wewe umehiji, ukifunga ni wewe wafunga, lakini hatuwezi kukwambia kwamba wewe katika kufunga kwako kwamba wewe wazungumza na Mola wako, la, ila swala sawa, ile swala iwe ni ya faradhi au ile swala iwe ni ya sunna, ni wewe kwamba wazungumza na Mola wako uwapo ndani ya swala. Ukiwa ndani ya swala, jua wewe wazungumza na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuwekea wazi maana haya alipotwambia, innamal musalli munaji rabbahu, anayeswali yuwazungumza na Mola wake. Falyanzur ahadukum kaifa yunaji rabbahu, atazame mmoja wenu vipi atazungumza na Mola wake. Njia gani utaitumia wewe ya kuzungumza na Mola wako, lakini wewe jua kwamba ukiwa ndani ya swala wewe wazungumza na Mola wako. Na ndiyo hatari ya mja ikiwa haswali kisha kusema Mungu ampe husnul khatima. Haiwezekani kwa asiyeswali kupatana husnul khatima, kwa sababu husnul khatima ni kuondoka duniani na wewe una mafungamano mazuri na Mola wako.
Ingawa mara nyingi twayazungumzia haya, ni vizuri sana kufa na ikiwa hali ya wewe umesujudu. Ni uzuri sana, ni uzuri sana kufa na wewe umepakata mswahafu wasoma Qur'ani. Ni uzuri sana kufa na wewe umelishika Hajari al-Aswad. Ni uzuri sana kufa na wewe uko kwenye swaumu. Ni uzuri sana kufa na wewe wamsaidia maskini. Lakini huwa ni uzuri zaidi ya sana kufa hali kama hizi tulizozizungumza, na wewe huna chuki na binadamu yoyote, huna dhulma ya mtu, hukuteta na mtu, hukugombana na mtu, hukukosana na mtu, hukumvundia heshima mtu. Ni uzuri sana na sana na sana na sana. Mwenyezi Mungu atatupa husnul khatima. Ndio ukaona tukiomba dua siku zote humalizia tukasema Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Penda kuikariri hii ni dua, ni nzuri. Bal imekuja katika hadithi kwamba Ibilisi anaposikia mtu humwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasalullaha husna alkhatima, yaqulu, husema Ibilisi, kasama dhahri, amenivunja uti wa maungo. Manake umemfanyisha kazi ya bure. Kwa nini? Mata yujabu hadha biamalihi, lini atajigamba na kujiona kwa amali yake ikiwa mtu yuogopa asije akafa kifo kibaya. Kwa hiyo fungamano muhimu na mja na Mola wake ni swala, na ndiyo swala kitu cha kwanza ambacho kwamba mwanadamu atahisabiwa kesho siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yauma alqiyama, kitu cha kwanza atakachokuhisabiwa mja siku ya Kiyama ni swala. Ikionekana swala yake ilikuwa iko kamilifu, iko sawa sawa, akiiswali kwa namna itakiwavyo, basi yaliyoko baada yake, yani hisabu ya baadhi ya amali huwa nyepesi kwa kuonekana ile swala yako tu ulikuwa ukiiswali kwa namna itakiwavyo, ukiiswali kwa namna ilivyopangwa. Lakini ikiwa swala yako yenyewe ilikuwa ni matata matata, swala yako yenyewe ilikuwa haiko kwa ukamilifu, haiko kwa namna itakiwavyo, swala yenyewe ukiiswali shaghla baghla, yani ukiiswali sivyo sivyo, huiswali namna itakiwavyo, na hii ni hatari sana. Tujue kwamba swala ukiiswali itakiwavyo, ile ile swala humwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikamwambia hafidhakallah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Na ukiiswali ndivyo sivyo, ile swala huwa yakwambia dhayya'akallah kama dhayya'tani, Mungu akupoteze kama ulivyonipoteza mimi. Sasa watu wingi hii swala ndio iwapotezao, yani dua ya kuapizwa na swala. Yani mtu sengine huombewa dua na swala, dua ikakuombea, ile swala ikakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uswali, ili ukiswali sawa sawa, basi hukuombea kwa Mwenyezi Mungu, ikasema ile swala hafidhakallah kama hafadhtani, Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi mimi. Na ukiswali makosa, ile swala hukwambia dhayya'akallah kama dhayya'tani, Mungu na wewe akupoteze kama ulivyonipoteza mimi. Hukuombea kwa Mwenyezi Mungu, ikasema ile swala hafidhakallah kama hafadhtani. Kwa hiyo watu wingi sengine mtu ona mimi nimerogwa, mbona mi mambo yangu hayawi sawa sawa, mbona mi mambo yangu hayawi mazuri, mbona mi mambo yangu hayawi ni tarajivo. Akawa atafuta ni kitu gani, kumbe ni swala yuaiswali kimakosa makosa. Tujitahidi kuitekeleza swala namna itakiwavo. Tujitahidi kutekeleza swala namna itakiwavo, kwa sababu hakuna dua makbuli zaidi ya swala. Na ndio ukaona Baadhi ya wanazuoni walikuwa wao wakiswali, aliulizwa mwanachuoni mmoja, wewe ukiingia ndani ya swala, wewe waswali namna gani swala yako? Asema, mimi nasimama na napiga takbira Allahu akbar, na najalia Alkaba iko mbele ya macho yangu, yani nikiswali kama naiona Alkaba. Na sirati, siku ambayo kwamba watu watakuwa wenye kupita, wengine wakianguka, na salullaha salamata wal afya, Mwenyezi Mungu aithibitishe miguu yetu kwenye sirati tusiteleze. Nikaijalia sirati iko chini ya miguu yangu, na pepo iko upande wangu wa kulia, na moto uko upande wangu wa kushoto, na malakul mauti yuko nyuma yangu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio supervisor yuaitizama ile swala yangu ninavyoiswali. Na mimi naitakidi wakati ninapofunga swala kwamba hii ndio the last chance ya mimi kuzungumza na Mola wangu, ndio nafasi yangu ya mwisho ya kuswali. Sina tena nafasi baada ya swala hii ni kwamba kuna nafasi nyingine nitapewa ya kuswali. Hii ndio last chance yangu mimi, nafasi yangu ya mwisho. Nikapiga takbira huku nikimtukuza Mwenyezi Mungu nikisema Allahu Akbar, kwa maana kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Na nikasoma kwa mazingatiwa, kujua nazungumza nini, kujua nasema nini, na nikarukuu kwa khushu'i na khudhu'i, na nikasujudu kwa unyenyekevu, na nikawa mimi najalia katika swala yangu mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku na kutarajia rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nikapiga salamu, na huku sijui je, imetakabaliwa swala yangu au haijatakabaliwa. Angalia namna gani watu walivyokuwa wakiswali. Hii hali ndio iliwafikia wakisimama ndani ya swala. Nini? Ta'dhiman. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hakuna kitu kinachomfurahisha kama swala. Ndio akimwambia Bilali, arihna biha, sio arihna anha. Utakuta mtu husikitisha akikwambia nimechoka, ngoja nswali mara moja mpumzike. Anaona kama swala mzigo. Swala si jukumu, swala ni opportunity, swala ni nafasi. Swala ni nafasi ya mja kuzungumza na Mola wake. Maana kuwa hizi swala hazileti athari kwetu sisi ni kwamba sisi twaswali kwamba swala ni majukumu, kwamba swala ni mzigo, kwamba swala ni adhabu, kwamba swala ni punishment. La, twatakiwa sisi tuweke katika macho yetu swala ni nafasi kubwa ya kuzungumza mja na Mola wake peke yake. Wasalli alaihim, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume waombee maghfira, waombee kwa Mwenyezi Mungu wapate msamaha, kwa sababu maombi yako kwa wao ni utulivu. Ama katika istilahi watu wa ilmu lifiqhi wasema fatutlaqu kalimatu sala ala aqwalin, ni maneno, kuna maneno ndani yake, wa af'alin, kuna na vitendo ndani yake, makhsusa, maneno maalumu, kwa sababu si kila maneno yanafaa ndani ya swala. Mwanzo wa swala ilikuwa watu wafaa kuzungumza, wafaa kuswali na huku wakati ya story, mwaswali na huku ya story, kisha baada yake ikakatazwa. Mtume swalla sallam akasema innama hiya at-tasbihu wat-takbiru wat-tahlil wat-tahmid. Bas, inna hadhihi sala la tasluhu fiha min kalami adamiyi shay'un, hii swala haisilihi ndani yake maneno ya mwanadamu. Ikabakishwa kuzungumza kwenye tawafu yafaa, lakini si sunna wala si uzuri. Utakuta watu kwenye tawafu tia story. Kwenye tawafu yatakiwa sehemu kama ile tukithirishe dua. Kila kona ya ile Alkaba, si ruknul Yamani wala si ruknu Shami wala si ruknul Iraqi, ila utakuta kuna dua yatakiwa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si makosa kuzungumza kwenye tawafu, lakini yatakiwa uishughulishe na dhikri yoyote. Lakini ukiwa utaweza kukithirisha rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, kuleta istighfari, kuleta tahlili, Kuleta takbiri, kuleta albaqiyatu salihat, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, ni sawa. Una dua utazisoma ni sawa. Kwa hiyo ikabakia kwenye tawaf yafaa kuzungumza, lakini kwenye swala haifai mazungumzo yoyote, haifai ila ni Qur'ani na dhikrullah jalla jalalu. Tuftatahu, hufunguliwa hii swala, yaanzishwa bitakbiri, kwa kupiga takbira. Watukhtatamu, na humalizwa hii swala bitaslimi, kwa kupiga salamu alaikum. Yani miftahuha at-takbir, ufunguzi wake ni Allahu akbar. Huwezi kuingia ndani ya swala bila hii takbira, kwa yule ambaye aweza kuitamka hii ni takbira. Na hii yaitwa takbiratul ihrami, ya kuingilia ndani ya swala. Tutakuja kuielezea katika nguzo za swala na kwa nini ikaitwa ni takbiratul ihrami. Na yawezekana ikawa saa ingine uswali swala ina maneno bila vitendo, kama kwa ule mgonjwa alo paralyze, yeye kwake ni maneno tu, Allahu akbar. Mathalan mtu ameparalyze, amekaa tu kwenye kiti, Allahu akbar, atasoma dua al-istiftahi, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, mpaka mwisho, asome Fatiha. Akitaka kurukuu, Allahu akbar, akitadili sami Allahu liman hamida, akisujudu Allahu akbar. Hii yaitwa ni swala yenye maneno bila vitendo. Na yawezekana ikawa kuna swala ya vitendo bila ya maneno, kwa yule ajam au abkam, mtu ambaye kwamba ni bubu, mtu ambaye kwamba yeye ni bubu, hawezi kuzungumza, huyu twamuita ajam. Huyu yake ni swala ya vitendo, haina kusoma Fatiha, yani hawezi kusoma kitu, ni baba baba, atasoma hakuna Fatiha baba baba, yabaki aruku, sami Allahu liman hamida, hawana kunena sami Allah, ende asujudu, ni vitendo bila maneno. Kwa hiyo iko swala ya maneno bila vitendo, alo paralyze, alosulubiwa, alofungwa mahala. Na hii swala ikaitwa swala yote kwa sababu ghalibu ndani yake ni dua. Dua ni nyingi ndani ya swala, kama tutakavyokuelezea, mahala fulani utaita dua fulani, mahala fulani utaita dua fulani, mahala fulani utaita dua fulani, mahala fulani dua. Yaani ni ibada ambayo kwamba yatakiwa kukithirisha ndani yake dua. Na swala ndiyo nguzo ambayo kwamba ilifaradhiwa bila wasita. Ibada zote zimepitia kwa Jibrili, ila swala alipewa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zilikuwa ni swala 50. Leo watu swala 5 zatushinda. Hii ilikuwa ni swala 50. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuonesha kwamba kufa ni kuondoka kwetu sisi tu katika maisha yetu sisi, maisha haya ya duniani, lakini si kwa ule alokufa hana maana tena. Nabii Allahi Musa alikuwa amekufa, lakini ndio alotufaa tukakafifishiwa hizi swala mpaka zikafika 5. Zikafika swala ni 5, lakini kila swala moja thawabu 10, zikawa ni zile zile thawabu 50. Na hii swala ina siri nyingi sana. Hikma, yani kuna hikma nyingi sana ya kuwekwa hii swala. Si kuwa Mwenyezi Mungu hana njia nyingine ila swala. Yeye ameiona hii ndio njia bora. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo aliona mimi njia bora ya kuzungumza na waja wangu ni kupitia swala, akatuwekea swala. Swala katika hikma zake ni an yantabiha al-insanu ila huwiyatihi al-haqiqa, mwanadamu apate kujitambua haswa yeye ni nani. Angalia wewe ni nani. Na cha ajabu, subhanallah, wallahi ndugu zangu, sisi tuliozaliwa Waislamu twasikitisha kwamba baadhi yetu mpaka leo hatujajua test na ladha na utamu ulioko ndani ya swala. Utakuta mtu amesilimu akwambia siku ya kwanza aliposujudu tu Kusujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ameisikia ladha ya kuweka kichwa chake chini kwa ajili ya kukubali unyonge na udhalilifu mbele ya Mola wake. Amesikia raha, alitamani baada ya hapo asiinue tena kitu, afariki hapo hapo. Mimi na wewe tuna miaka 50 sasa twaswali, lakini ukiulizwa hali zetu namna gani tukiwa kwenye sijida, yasikitisha. Kwa nini tusione utamu? Na Mwenyezi Mungu asemaje? Wasjud waqtarib, usujudu na ukurubie. Sijida tunazo, je, tumekurubia? Kila mmoja ajiulize. Twasujudu sana, lakini tunayemsujudia tumeshawahi kuwa karibu kwake? Haiwezekani atuambie wasjud waqtarib na ikawa haiwezekani kumkurubia. Tatizo ni sisi hatujajua namna ya kujikurubisha. Hadha sujud wa aina liqtirab, sijida hizi twazisujudu sana, lakini kukurubia kwake kuko wapi? Kwa nini tushindwe kukurubia? Kwani yeye uko mbali? La, yeye uko karibu, lakini sisi ndo tujiweka mbali na yeye. Mwenyezi Mungu atuondeshe na sisi ladhatul iqtirab. Na tatizo sisi twasujudu kwa viungo, hatusujudu kwa moyo. Kiungo kikisujudu kichainuka, moyo ukishakuonja ladha ya sijida hauinuki tena. Na alama, na moyo una alama ukiwa moyo wako uliwahi kusujudu. Alama moyo kusujudu ni kukosa kibri, ni kutokuwa na kibri. Lakini usimpime mtu ukasema yule moyo wake haujasujudu. Kila mmoja ajipime mwenyewe, kutaka kujijua. Je, mimi na moyo wangu umesujudu au hujasujudu? Jiangalie. Kinachosujudu cha inama. Je, moyo wako wewe umeinama au moyo wako umeinuka uko juu juu juu? Hatari moyo ukiwa juu ni hatari sana. Wa annahu abdun mamlukun lillahi azza wa jalla. Tumewekewa swala ili tujijue tu kwamba sisi ni waja tumemilikiwa na Mungu, lazima twende kwa vile atakavyo yeye. Pia hukumu ya swala iweze kukudhibiti we mwanadamu. Kuna alfajiri niweze kuinuka, kuna dhuhuri niweze kuswali, kuna alasiri. Usijiendee tu uwe ni mtu una plani. Ikiwa utaweza, mara nyingi yule anayeweza kujidhibiti katika timing za swala, mara nyingi kwenye appointment huo hana tabu. Lakini yule ambaye kwamba swala zake mara ya swali saa saba kasorobo, mara saa saba unusu, mara saa nane kasorobo, huyu yuwapata tabu sana katika appointment. Ukimwona mtu, ukijiona wewe mara nyingi mbona tabu, ukiambiwa saa fulani, mara ukiambiwa time fulani, mara jiangalie kwenye swala, vipi wajidhibiti vizuri? Ukijikuta kwenye swala wajidhibiti vizuri, kuna tatizo jingine. Lakini tatizo kubwa, ukijikuta kwamba wewe kwenye appointment una matatizo, angalia, utajikuta mara nyingi kwenye wakati wa wewe kwenda kuzungumza na Mola wako una matatizo. Pia tutakiwa katika swala tuweze saa zote sisi ni kukumbuka kwamba tuna haja ya kuwa karibu na Mola wetu, ya kuwa na mawasiliano na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tumewekewa swala ni kwamba wakati unaposhughulika na hili na hili ukumbuke, mimi baadaye nitakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini mimi naenda kwa Mwenyezi Mungu na huku nimesema urongo? Mimi naenda kuonana na yeye, mimi naenda kuzungumza na yeye, nitakwenda kumueleza nini na mimi huku nimesengenya, na mimi huku nimedanganya, na mimi huku nimegombana, na mimi huku nimemvundia mtu heshima, na mimi huku nimefanya kadhaa kadhaa. Umefanya mambo kadhaa wa kadhaa yasostahiki, kisha wenda ukajidai wewe ni mswalihina sana. Kwa hiyo tumewekewa hii tukumbuke. Kadhalika an yastaqirra fi nafsi linsani annahu la yujadu muinin wa mun'imin haqiqiyin illa Allah, ipate kustik, kuthibiti na kustakiri na kutulia katika nyoyo zetu kwamba hakuna msaidizi, hakuna mwenye kuweza kukuawini, hakuna mwenye kuweza kuneemesha wa kiuhakika, hakuna mwenye kukutatulia matatizo ya kiuhakika, hakuna mwenye kukupa mazuri ya kiuhakika ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa twaona katika dunia kunao wasaita, sababu.
Lakini hakikatan hii ni sababu tu, na hapa ndipo utaona kuna watu kwa kutoelewa, henda saa ingine akakwambia wewe umeshiriki, ni mushriki, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. La, hakuna ila. Makosa ni kuitakidi kwamba huyu ndiye aswala. Mathalan, mtu anasema lau si fulani mimi ningekuwa nimeshakufa. Na shirki hiyo bwana, sema lau si Mungu. Akiitakidi yeye kwa yeye, yeye kama yeye, mi naitakidi yeye kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Manake kwa mfano binadamu wote twajua hakuna anayehuisha ila Mwenyezi Mungu, hakuna anayefisha kama Mwenyezi Mungu. Lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asemaje? Fakaannama qatala nnasa jamia waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Sasa auhuishao ni Mungu, auhuishao ni huu muuaji? Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuelezea. Sasa asalatan hakikatan ni Mwenyezi Mungu, lakini kimajazi huambiwa fulani amenihuisha mimi, nilikuwa nimekufa. Mwambia mtu bwana, shekhe fulani mashallah, kama si yeye mimi nilikuwa mkwisha. Alhamdulillah, ni yeye tu aloniongoza. Ikiwa nimekusudia si kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ni shirki. Lakini hakuna mumin anayezungumzia jambo ilo yualitegemeza lile jambo hakika kwa Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuelezea kwa ulimi wa Nabii Allah Nuh, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, wamewapoteza, na aongozao ni Mwenyezi Mungu na apotezao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutoelewa, saa ingine henda mtu akadai kwamba fulani ni mshirki, fulani ni kafiri, fulani ni kutoelewa na kutofahamu. Kutoelewa na kutofahamu. Sasa swala ni moya katika hikma zake za mfanya mja aelewe hakika ya mambo yanayofanyika, mwenye kuyafanya hakika ni Mwenyezi Mungu. Kama saa ingine tutaambiwa sisi asaumu wija, saumu ni kinga. Anayekinga ni si saumu, ni Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume ametuambia saumu wija, wasadaqatu burhan, sadaka ni dalili, au wasadaqatu dhiya ni mwangaza. Sasa sadaka ndo ya kupa mwangaza, au ni mwangaza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake Mwenyezi Mungu atuambia waman lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, asopewa nuru na Mungu hana nuru. Sasa mbona huku tuambiwa sadaqatu nurun au as-salatu nurun wasadaqatu burhanun? Sasa nuru ni swala, nuru ni yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuelewa na kufahamu hizi zitu kuna umuhimu sana, wa ila utawakufurisha watu, wa ila utawafanya watu ni watu wa bid'a, wa ila utawafanya watu watu wa shirki. Kumbe makosa hujaelewa, huyafahamu. Kwa hiyo swala ya kufanya uelewe kwamba hakika ya mtenda wa mambo ni Mwenyezi Mungu, ila japokuwa kuna asbabi na wasaita hizi hakuna zikatao. Kwa hiyo mwanadamu anapoghafilika kuwa na mawasiliano mazuri na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ndipo pale anaona fulani ndo ananisababisha matatizo, fulani ndo ni sababu ya fulani tumepata matatizo. Mathalan, moja katika sababu ya kuwa na ukorofi katika maisha ni kuacha swala, kwa sababu anayeacha swala ni mkorofi yeye, na ni ukorofi haukomi kwake yeye, unaenea mpaka kwa wale wanaoishi majirani zake. Kwa hiyo swala imekuja kutuonesha kwamba mwenye kusababisha mambo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye amezijalia hizi sababu ni zenye kutufikishia katika malengo, lakini sababu haziathiri, la nafia wala lara illa Allah. Hakuna hakika mwenye kunufaisha na hakika mwenye kudhuru ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa idhini yake. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu waganga alipoelezea alielezeaje, wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawawezi kudhuru ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatuepushia shari ya waganga, shari ya mahasidi, shari ya wachawi, shari ya kila wabaya na shari ya maasia. Kadhalika hikma ya kuwekwa swala ni kwa ajili ya mwanadamu kuleta tauba, msamaha, fungamano jema, kupatana yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mwanadamu, shetani hachoki na mwanadamu saa zote atakujia, fanya hili, fanya hili, fanya hili. Sasa ndo tukawekewa asubuhi ukiinuka ukaswali alfajiri, baada ya swali alfajiri shetani atakufuata akutiriri na hili na lile na lile. Tukawekewa swala ya dhuhuri, angalau yale uliyofanya baina ya alfajiri mpaka dhuhuri umuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, as-salawatul khams, swala tano, yani swala mpaka swala, waljumuatu ila aljumuati, na swala Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhan, mukaffiratun lima bainahunna, swala mpaka swala hufuta yale madhambi yaliyokuwa katikati yake. Idha jtunibatil kabair, yakiwa yataepukwa yale madhambi makubwa makubwa. Kuna madhambi kwa maelezo, kuna dhambi mujarradi wa wewe kutawadha zafutika. Kuna dhambi mujarradi wa kumtaja Mwenyezi Mungu zafutika. Kuna dhambi mujarradi wa kuswali zafutika. Kuna dhambi mpaka ukusudie, ya Rabbi, mimi nimefanya madhambi makubwa, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li maghfiratan min indik fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta ya azimu ya azimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Sasa kuna dhambi mpaka umuziombee haswa msamaha, lakini na kuna dhambi hata ukaomba msamaha husamehewi kwa kosa la utesi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia Mwenyezi Mungu husamehe watu, kuna msamaha wa ofa hutoka kila Jumatatu na Alhamisi. Akaambia malaika wasameheni, hiyo ni siku ya ofa ya kusamehewa watu dhambi zao. Akawaambia ila waloteta musiwape hii ni ofa mpaka wapatane, wakipatana wapeni hii ni ofa. Wewe ndugu yangu uloteta na mwenzako, patana. Wajikosesha ofa ya maghfira, ofa ya msamaha, ofa ya rahma kila Jumatatu na Alhamisi. Wakosa mazuri kutoka kwa Mungu kwa ajili ya mazuri ya duniani. Umeteta na ndugu yako kwa ajili ya mirathi tu, umeteta ndugu yako kwa ajili ya kipande cha ardhi. Nakumbuka katika kisa kilokuwa kizuri, kuna marafiki wawili walifuatana, wakasema twenzetu tukatembee Europa. Wakaenda zao Europe kutembea. Marafiki wametoshe, kila mmoja amemkinai mwenzake. Wakienda zao wakashukia hoteli usiku, wakaenda zao wakatembea. Walipokwenda kutembea wakarudi zao usiku, wamechoka, wakaingia chumbani wakalala. Asubuhi kila mmoja wakaoga wakatoka, akamwambia bwana, mimi leo naenda kwenye shughuli fulani na wewe mimi naenda shughuli fulani, haya tutaonana tukirudi. Waliporudi ule mmoja akamuuliza mwenzake, bwana, nilikuwa na Paundi 100 mfukoni, ulioitukua ni wewe? Akamwambia pole, jana usiku tuliporudi nilikuwa nina shida ya pesa na mimi nilisahau ku withdraw kwenye nimesahau kutoa kwenye benki, lakini nimetukua nikupe, nimesahau kamwe kukuregeshea. Hii hapa nilikuwa nina shida. Ule bwana akampa ile paundi 100. Basi asubuhi mapema yule housekeeping, yule mwenye kusafisha chumba alipokuja akawagongea kwamba atakuja kufanya usafi. Akiinuka, akainuka yule aliyokuwa amekosa paundi 100 kumfungulia, akamwambia nimekuja kufanya usafi, lakini jana nilipokuwa nafagia nimeona paundi 100 hapo chini, hii pesa yenu. Yule akashangaa, huyu ameniambia ameichukua, yule mwenzake amelala, huyu ameniambia ameiokota, imekuwaje sasa? Akamwambia asante. Ule bwana alipoinuka yule akamwamsha, tuanze tu breakfast. Wakenda wamekaa wala chakula cha asubuhi, futuri ile. Akamwambia bwana, mimi jana mmekuuliza nilikuwa nina pesa, ukaniambia ulikuwa umeitukua, mbona amekuja housekeeper, sijui house cleaner, mwenye kusafisha chumba, ameniambia aliokota pesa na wewe umeniambia ulikuwa umeitukua. Akamwambia ni kweli sikuitukua, lakini tukao chumbani mimi na wewe tu, wewe umekosa pesa ukaweza ukaniuliza mimi, bwana nina pesa zangu mmezikosa, ilikuwa mfukoni, ulikuwa watarajia jawabu liwe nani ameitukua? Nikaona ni afadhali nkubali, lakini sikutukua pesa zako. Akamwambia si ungeniambia tu. Akamwambia la, kama ulikuwa umenyamazia kuona itakuwa ni huu ni ndugu yangu, lakini hungeuliza ila kwamba waona umeikosa pesa yako, mimi nikaradhi ni dhamini paundi 100 kuliko kuukosa urafiki tulionao kwa miaka kadhaa. Kusacrifice kwa paundi 100 mimi sioni chochote kuliko kuukosa hunu urafiki. Je, undugu? Huyu ameweza kusacrifice, tadhhiya, kujitolea muhanga kwa paundi 100, uko radhi ipotee, lakini usipotee ule urafiki. Hakutukua miskini, lakini akaona nikisema sikutukua hapa itaanza tashwishi sasa, kudhaniana, tutaanza kudhaniana mabaya, tutaanza kutiliana shaka. Nimetukua mimi ili nini? Undugu wetu, urafiki wetu, upendo wetu, ushirikiano wetu, uhusiano wetu upate kuendelea. Tumetoka mbali mimi na wewe, tuje tuvunde uhusiano kwa paundi 100. Hata kama ni paundi 100, ingekuwa ni paundi 1000 pia niko tayari mimi. Kwa hiyo ukenda kuswali kuna dhambi za futwa. Jumatatu ikiingia kuna ofa ya msamaha, lakini kwa waloteta hawana ofa kama hii. Alhamisi kuna ofa ya msamaha hata kama hukufunga wewe, lakini kwa waloteta hawapati ofa kama hii. Sasa kuna vitu hukataza kufutiwa hizi dhambi za ndogo ndogo. Ingawa kijana alimuuliza babake au mwanafunzi alimuuliza shekhe, shekhe, nitajuaje hii ni dhambi ni ndogo na hii ni dhambi ni kubwa? Akamwambia, wakati unapomfanyia ule dhambi ule unayemkosea, ikiwa ni mdogo itakuwa na kosa lake ndogo. Huyu mwanafunzi akamuuliza shekhe lake, ni wakati gani mimi naweza kujua hii dhambi ni kubwa na hii dhambi ni ndogo? Akamwambia, yategemea yule unayemfanyia ile dhambi. Siku zote ukimkosea mtoto mdogo tutakwambia umefanya kosa dogo. Akampa mfano akamwambia, wakati unapomkosea ndugu yako mdogo ni tofauti lile kosa lile lile ukimkosea ndugu yako ambaye ni rika lako, ukimkosea ndugu yako ambaye ni mkubwa wako, ama ukiwakosea wazazi, kosa ni lile lile, huwa kosa ni kubwa zaidi. Sasa je, angalia, kuna wakati Mungu huwa mdogo na wakati Mungu huwa mkubwa. Manake mimi nimekupa mfano kwa binadamu, unapomwambia mdogo wako Huna adabu. Ni tofauti na unapomwambia mkubwa wako huna adabu. Ni tofauti unapomwambia mwalimu wako huna adabu. Ni tofauti unapomwambia mzazi wako huna adabu. Kila ule mtu akiwa ni mkubwa zaidi kwako wewe, ukimkosea kosa huwa ni kubwa zaidi. Kadhalika. Kwa hiyo haya maelezo kama kutishiwa kwamba kuna dhambi kubwa, kuna dhambi nzito, kuna dhambi hatari, lakini aslan maadamu dhambi unaomfanyia ni mkubwa, saa zote zile dhambi zinakuwa ni kubwa, saa zote zile dhambi zinakuwa ni nzito. Ogopa kufanya madhambi na usione kwamba kuna dhambi ndogo. Kwa hiyo kwenda katika swala ni moja katika sababu ya kuweza kufutiwa madhambi, swala baada ya swala. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwauliza maswahaba akawaambia, araaitum, hebu nipeni habari, lau anna nahra, lau tujalie river, mto, mai ya kupita yale, bibabi ahadikum, uko kwenye mlango wa mmoja wenu. Kama siku hizi kuna watu wana ma swimming pool ndani ya majumba, ndani mpaka chumbani, mtu pale pale ingia, kuna finiko ufunua akajibwaga mpaka swimming pool. Yaktasilu kulla yawmin khamsan, kila siku ataoga mara tano kwenye birika kama hilo, kwenye swimming pool kama hiyo, kwenye river kama hiyo, kwenye mto kama huo. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, kutabakia uchafu katika mwili wake? Waqalu la, masahaba akamwambia la, haitobakia. Mtume swalla sallam akamwambia fadhalika mithlu salawati alkhams, huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu hufuta kwa hizo swala tano kila aina ya dhambi. Kadhalika swala ni chakula cha roho. Mwili wahitaji chakula, tutakijua chakula chake. Kuna sampuli ya protein, kuna sampuli sijui vitamin B, vitamin C, vitamin kadhaa, vitamin kadhaa. Akili nayo ina protein, ina chakula chahitajiwa, nao ni elimu. Moyo nao una chakula wahitaji, nao ni ibada. Ibada ndio chakula cha roho, na hakuna ibada bora kama swala. Kwa hiyo kama mwili washikwa na njaa na moyo washikwa na njaa, roho yashikwa na njaa, yataka kulishwa. Utailisha nini? Utailisha ibada, na ibada bora ni swala. Na ajabu, mwili ukila sana hudhurika kwa kula sana, lakini roho ukiipa chakula sana haidhuriki, yazidi kustawi. Kila roho kuizoezesha ibada saa zote yazidi kustawi. Kwa hiyo ni muhimu tuipende swala, wala tusiswali kwa ajili ya mambo. Kuna watu miskini huswali kwamba mambo yao yaende vizuri, maisha yao yaende vizuri. Swali kwa ajili ni fungamano baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni makosa kufanya ibada kwa malengo ya kidunia. Kuna watu utaona huwasikiliza wazazi wao. Kwa sababu gani? Ukimwambia wewe wampenda mzazi wako sana, wamuheshimu mzazi wako sana, wamsikiliza mzazi wako sana, wawatumikia wazazi wako sana. Kwa nini? Bwana, kuna kufanikiwa bwana kama hutowasikiliza. Jalia wewe ni kuharibikiwa, maadamu Mwenyezi Mungu ametuambia tuishi na wazazi wetu, wabilwalidaini ihsana, mimi ni bilwalidaini ihsana, nitafanikiwa, nitaharibikiwa, nitatendekewa, nitavundikiwa, nitafaulu, nitafeli, nitapata, nitakosa. Haya ni husu mimi, ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ukimuuliza mtu utamsikia mtu kwambia, ustadh, na matatizo. Matatizo gani bwana? Kadhaa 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 kadhaa, na mmejaribu sana, hata mmeinuka sana usiku. Usiinuke usiku kwa ajili ya matatizo, inuka usiku kwa ajili ya uwe karibu na Mola wako. Inuka umridhishe Mola wako. Na ndio ule shekhe alimpa wasia mwanawe akamwambia, la taabuduhu liyutika bali abuduhu liyurdhika, usimwabudu akupe, mwabudu akuridhie. Fa in radhiya anka adhashatka atauhu, akikuridhia vipawa vyake utashangaa. Lakini sisi twamwabudu atupe. La, ndugu yangu, tukuwa hunu wasia, muabudu Mola wako akuridhie, usimwabudu Mola wako akupatie. Kama wataka kitu ukipate ni upate radhi zake. Kwa hiyo muabudu ili akuridhie, usimwabudu ili akupatie, kwa sababu akikuridhia vipawa vyake hutoviweza. Insha Allah taala, wiki ijayo tutakuja kuielezea swala iliamrishwa lini na ni zipi hizi swala tano. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna masuala, bismillah.